Taja jina lako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Beatrice, natokea Sakina. Nimesimama hapa leo nikimshukuru Mungu kwa kuwa nilikuwa nasumbuliwa na nguvu za giza.
Msiondoke. Ndio. Ndio.
Nilikuwa nafanya kazi sioni faida.
Ni sawa.
Nafanya kwenye kampuni ya mtu.
Ndio.
Kuna muda nafunga mahesabu na nakuta sina pesa ya watu.
Ndio.
Lakini kuanzia nimefika kwenye madhabahu hii namshukuru Mungu, haijawahi kupotea hata senti moja.
Ndio. Ndio. Haleluya! Ngoja shika kamera. Kwa hiyo unasema ulikuwa ukifanya kazi pesa zinapotea, na jinsi ambavyo pesa inapotea huwezi kujua, lakini kwa sasa umekaa fiti.
Ndiyo. Ndiyo. Kabisa sijawahi kupoteza hata shilingi 100 kuanzia nimefika kwenye madhabahu hii.
Safi kabisa. Hebu hivyo hivyo, ndio. Sasa nyanyua mikono yako, elekeza kwenye kamera huku, geukia mfanya mtu wa kamera. Nyanyua hivyo hivyo mikono yako. Unaweza kuniangalia mimi, niangalie tu, ndio. Mungu anakupenda. Na kuna kitu kama unanielewa, kuna mambo ambayo mliwahi kupanga na watu fulani nyuma kidogo, tukiwa wawili tutaongea mambo ya siri kidogo, lakini unashangaa tu inatarakana, hakuna kinachokuwa, si ndio? Lakini ngoja nikuambie, mchana huu Mungu anaenda kuleta neema kubwa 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 kubwa. Mama Kesi, unajua huyu mwanamke ni mzuri mzuri kabisa, si ndio? Kwa hiyo anastahili baraka zote. Nyota yake ndio ilikuwa ina rani pale. Kwa hiyo inachukuliwa, namna ya kumfukuza inashindikana kwa sababu ni wao kwa wao. Lakini angalia usiseme Yesu wa baraka, hana wa baraka.
Wa baraka. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka.
Mnatakiwa mnakuwa mnaniangalia. Nani? Wewe Frenki, huyu mtoto mnatakiwa siku nyingine unafanya kumwelekeza. Unajua na yeye ndio juzi juzi tu amekuwa Mnafanya kumwelekeza kwamba tunapiga namba fulani, yani apige kwa muziki. Mwambie apige kwa muziki. Kaka, wewe una tabia ya kuimba eh? Kwa mfano si unasikia, nisikilize.